Big Smile, smile with a difference.
Asante sana. Anayefuata ni mshiriki nambari 2, anaitwa Hassan Musa aka PRIO.
Korogwe FM.
Hey!
Nimekunywa mpaka kule, nimekunywa mpaka.
God's plan. I hold back sometimes I won't. Yeah. I feel good sometimes I don't. Like, I finesse down Western Road.
Habari ya saizi wakubwa shamoni.
Might go down to G.
Unajua mtoto wa kiume unapopelekwa ukweni kutambulishwa kwa baba, kama baba ni wakishua, anakuuliza maswali ambayo ni ya pointi tu. Kijana, una malengo gani na binti yangu? Unamjibu, malengo yangu ni kumuoa. Kijana, unajishughulisha na shughuli gani na malengo yako ya kimaisha ni yapi? Unamwambia kwa sasa najishughulisha na shughuli ya udereva wa bodaboda, lakini malengo yangu ni kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa Tanzania. Anajua bravo, hapa nina mkwe. Njoo kwa baba zetu wa Uswahilini, chakalamu, choka mbaya, ukitia mkono mfukoni unakuta kiwembe, ukuti hela. Anakuuliza maswali ambayo hayaendani hata na kitu ambacho kimekuleta pale. Unakuta anakuita baba, umekuja na machungwa, mbona matamu, umenunulia wapi? Unaambia nimenunulia Manundu sokoni. Baba, unatumia simu nzuri, Samsung au Infinix? Unaambia sio Samsung, ni Samsung, nimenunua 200,000. Baba, hivi ushawahi kuogelea kwenye simpuli? Unaambia sio simpuli, ni swimming pool. Hata 10-11 ipo. Makofi kidogo. Unajua mimi napenda sana kuangalia filamu za kizungu na kuzikompare na za Kiswahili. Mfano baba alikuwa na nguvu za kichawi, nguvu za kichawi. Ameshafariki, anamtokea mwanae ili amwambie kwamba nimekupa nguvu. Wazungu, mwanangu usiogope, ni mimi baba yako. Kipindi nipo hai nilikuwa na nguvu za kichawi. Leo nataka nikupe mwanangu. Nyosha viganja vyako. Chukua na utumie vizuri kusaidia watu na jamii. Kwa heri, uwe na maisha mema. Hao ni wazungu kwenye filamu zao eh? Njoo kwa filamu za wabongo, jinsi baba anapomtokea mtoto, unajiuliza atampaje huo usia? Baba anamtokea mtoto. Ha! Ha! Ni mimi baba yako, usikimbie, usikimbie. Watoto wanakimbia. Mtoto yule hapo kwenda kumpa usia mpaka mtoto aende akakanyage Big G aanguke ndio aweze kumtokea tena. Makofi na vigelegele.
Message, I don't know the number.
Unajua mimi nimekuwa katika maisha magumu kidogo.
Steady taking shots, never hurting them. Even then, y'all don't worry nothing.
Mimi nimekuwa katika maisha magumu kidogo, maisha magumu. Chai asubuhi tunakunywa, mfano tunakunywa uji na ndizi za kuchemsha. Tunakunywa saa 6 ya mchana. Chakula cha mchana tunakula saa 11 jioni. Sasa wakati wa chakula nacheza mpira na wenzangu. Sasa dadangu mmoja anaitwa Ashura Kikokolo. Ashura nani? Ashura Kikokolo. Yeye sasa akiwa ananiita, inabidi aniite kwa namna ambayo wenzangu hawatajua kama chakula kimeiva. Ila kwa namna anavyoniita, mimi nitajua kama kumepikwa chakula gani. Siku kukipikwa ugali na mchunga, ananiita mara hizi tatu. Ti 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 ti. Asani! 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 Tayari! Mimi huyo mdogo mdogo na wenzangu kula msosi. Siku ukipikwa ugali na maharage, anakuita mara hizi mara mbili. Ti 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 ti. Asani! Asani! Muda muda muda. Mimi huwa nachomoka, wenzangu hawajui kama naenda kula. Sasa siku likipikwa pilau na nyama, dadangu alikuwa ananongwa, anataka mimi nichelewe ili amalize nyama nikute chakula kitupu. Anaita mara hii mara moja. Asani! Oho! Yule makofi kidogo. Anakuambia asili ya binadamu ni nyani. Asili ya binadamu ni nani? Ni nyani. Kuna tabia fulani za Kiswahili ukiziona unajua kweli asili ya binadamu ni nyani. Hivi unakutana na mtu anakula mkungu mzima wa ndizi peke yake, kwa nini asiitwe nyani? Unakutana na mtu anakula kindoo cha maembe peke yake, alafu akuta wakati mwingine anameza tu lembe dogo pap, alafu anatema kidakwa pu. Kwa nini asiitwe nyani huyo? Unakutana na mtu anakula fenesi zima peke yake. Jamani, jamani, kwa nini asifananishwe na nyani? Bwana, piga makofi kidogo. Alafu mwambie jirani yako, Mwambie jirani yako aache ubaili, pesa hazijai. Agiza popcorn, mdomo usinuke. Eh bwana, naitwa Hassan PRIO. Piga kelele kama umependa. Make some noise!
Vita ni vita mura. Bas, mimi nataka tuone majaji wanasema nini. Sema umechangamka sana, umetumia nini vile vitu vyetu?
I'm so proud of myself.
You proud of yourself.
Mr. PRIO, good. Nimependa. Kipaji unacho. Ila kitu kimoja tu zingatia. Wazungu wanasema talking pose. Yaani maneno yako huwa yanatiririka moja kwa moja, mwisho wa siku tunashindwa kuelewa. Lakini nimependa.
J Solo.
Ndugu Hassan, mimi katika kufundisha kwangu sanaa nilikuwa nawaambia watu vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni kujiamini, cha pili discipline, cha tatu physical appearance. Sawa, napenda una muonekano mzuri, unajua jinsi ya kuvaa, lakini pia na kuongezea cha nne, una kipaji. Unachotakiwa ni kupambana. Ni kweli kama alivyosema jaji mwenzangu Basacha, hauwapi watu muda wa kucheka. Yaani kuna hiyo unawapa audience nafasi wacheke. Hicho ndio kitu ambacho umekosa, lakini yote kwa yote safi, nimependa. Kingine kikubwa zaidi, andaa story nzuri zaidi ambazo zitawachekesha watu sana wacheke. Yaani ubaki kwenye kumbukumbu za vichwa vyao. Yote kwa yote, pambana.
Richard.
Hassan, you have big talent. Una kipaji, una confidence, umelitawala jukwaa. Yaani kwa habari ya uchekeshaji, you are the master. Kwa habari ya stand up comedy ndo vitu unatakiwa kurekebisha. Moja ya vitu unatakiwa kurekebisha, hauna haja ya kuwa entertain watu wa nyuma yako. Wewe chekesha, waache wao wacheke. Sawa? Lakini pia wape time. Unapo cram jokes yako, wape time ya wao kufurahia kile ambacho wanakifanya. Ukiunganisha moja kwa moja unakuwa kama unapiga kelele, watu wanashindwa kupata ile content ambayo ulikuwa nayo.
Shindano hili limedhaminiwa na CRDB Bank, Daktari Alfred Kimea, EVP Media, MC Hamash, Surgeon Technologies, Urio Graphics.
CRDB Bank, the bank that listens.